Mtazamaji, iwapo wewe ni dereva wa gari, unapokuwa kwenye msongamano huwa unafanya nini? Manake katika siku za hivi karibuni misongamano imekuwa mirefu sana, hususan hapa jijini Nairobi. Je, ulijua kuwa dereva wa matatu au basi vilevile anaweza kutumia muda anaopoteza kwenye misongamano hiyo ya magari hapa jijini Nairobi ama sehemu yoyote ile ili kuendeleza kazi nyingine kando na kuwabeba abiria? Dereva Martin Gitau Maina anaendeleza kazi ya udereva pamoja na kufuma fulana. Na mtazamaji, kufuma fulana na nguo za aina yake. Elvis Kosgei aliweza kukumbana na dereva huyo ambaye anapania kuwa mchumi na kutuandalia jijini na kutuandalia makala yafuatayo.
Katika jiji kuu la Nairobi tunakutana na jamaa huyu Martin Maina Gitau kwa jina la utani wa Kinyasa, ambaye ni dereva tajika kwenye barabara kuu ya Jogoo. Na si kutajika tu kwa weledi wake wa kuwa dereva, bali ni kwa kazi mahsusi anayoendeleza. Wakinyasa washangaza abiria na wapita njia wanaokutana naye kwa mara ya kwanza, na si kwa kaptula aliyoivalia, bali shughuli ya ushonaji inayodhaniwa kuwa kazi ya kina dada. Yeye amejitengenezea karakana ndani ya basi hili.
Na kinyatha giakwa.
Endapo unajiuliza Wakinyasa upata wapi wasaa wa kuwabeba abiria na kushona nguo hizi, hapa utabaini kuwa weledi huu ni sadfa iliyosadifu. Wakinyasa hushona panapokuwa na msongamano mkubwa wa magari, na kwa kuwa mchumia juani ulia kivulini, nilitaka kujua soko kuu la fulana hizi pindi zinapokamilika, na je, bei yake?
Wakati nikiuza kama hii nimemaliza, hii nitakuuzia tu bei ya rahisi sana 1500. Lakini kuna uzi ile mzito mzito, nikikushonea hii uzi mzito mzito na kuuzia 2500.
La kushangaza ni kuwa Kinyasa wavutia abiria wengi kupanda basi lake, hasa kina dada. Kondakta huyu Ken Mochache anakiri kuwa yeye hupata abiria wengi kutokana na ujuzi wa Wakinyasa.
Kwanza wanapenda sana wakiona akishona, sana sana wasichana, mimi naona wakichekacheka wale sana sana wanapanda mbele, akiona amechukua suti zake anaanza kushona, naona wanacheka sana.
Mbali na kushona fulana na soksi kwenye basi, Wakinyasa pia wafunza abiria jinsi ya kujishonea nguo zao wenyewe. Yote 9, 10 ni kuwa Kinyasa amejikusuru kwa nyute na mate kufanikisha kazi hii na kujichumia mapato yake kama mzalendo wa taifa hili.
Kinyasa sana sana tukiamka asubuhi, tukiingia kwa parking, kazi yake tu yeye ni kung'ang'ana mambo ya kutengeneza masweta yake. Mimi nikiwa nyuma na nikiweka watu, kazi yake tu ni kufanya knitting. Gari ikijaa, mimi namwambia gari imejaa, kuja tuende.
Huyu akifungua kakioski yake anakuwa sawa.
Ni jamaa ambaye amejisuru kwa muda wote huu ili aweze kuwa mchumi. Elvis Kosgei, KTN Leo, Nairobi.